Mzima tu. Nilikuwa naenda kazini nikasema nipite kujulia hali.
Hata mwenyewe ndo natoka hapo naenda mihangaikoni. Na ungechelewa kidogo tu usingeniwahi. Ni vile tu leo nimechelewa.
Hivi Alice, kwa nini hutaki kutulia nyumbani nikupe mtaji tu?
Edi, mimi nishakwambia kabisa tusiharakishe haya mambo. Wewe subiri kwanza, mimi kuna mambo nijiridhishe, nikishajiridhisha basi tutakuwa sawa.
Kwa nini unapenda kurefusha mambo Alice? Eh? Kwani una shida gani? Mimi si mimi yule yule.
Mimi sina shida yoyote. Ila tu kuna mambo nimepitia, kwa hiyo nimekuwa muoga kidogo. Wewe subiri mimi nijiridhishe, tutakuwa tu sawa. Kwani shida nini?
Alice, mimi ni Edi yule yule wa zamani namfahamu tangu na tangu. Shida ni nini lakini?
Sekretari anataka kuniambia nini?
Hello Mr. John.
Hey, hello Lina.
Unaendeleaje na kazi?
Salama.
John, bosi amesema nikuambie uende nyumbani.
Anasema niende nyumbani? Mbona kama sijakuelewa?
Ndiyo, bosi amesema nikuambie uende nyumbani.
Hebu Lina nielekeze, yani nieleze, nieleweshe, yani ni kwamba nimefukuzwa kazi au sijakuelewa yani?
Hajasema umefukuzwa kazi, ila amesema wewe nenda nyumbani, atawasiliana na wewe.
Ndo nakuuliza, mtu hawezi tu akaambiwa aende nyumbani. Kwani mimi nimeomba ruhusa, mimi nimesema naumwa Lina? Yaani nielekeze, yani ni nini ambacho kimenifanya, yani mtu tu, yani boss tu atoke huko aniambie niende nyumbani. Yani kwa kosa lipi yani? Yaani nimekosea kitu gani yani?
Sifahamu.
Sasa unakuwaje ufahamu wakati wewe ndio umeambiwa? Lina, wewe si ndio uliambiwa mimi niende nyumbani? Lina, halo.
Edi, kwani wewe una haraka gani? Wewe nipe mimi uhuru wa kufanya maamuzi jinsi ambavyo nataka mimi.
Ila mimi naona kama unamdharau tu mama yako Alice. Maana ni mtu mzima na ameshaona mimi ndo nakufaa.
Bye Edi, mimi nachelewa kazini.
Alice, si upande nikupe lifti?
Sasa ukinipa lifti nitaonaje wateja?
Sikutegemea kama Alice angelizungusha hivi.
Shogangu ulijuaje?
Ah, mimi najua mambo yako wewe Wajina tena sikujue.
Shogangu, yani nilikuwa ninatamani kitenge nishonele gauni kubwa kubwa na suruali shogangu mpaka huko ndapendeza.
Utampendeza bwana Suzani bwana.
Nitapendeza.
Kizuri tu hichi. Unatafuta funda na kikata vizuri.
Hii cha kushona hii cha kushona ndo nakwambia nashona gauni ile kubwa kubwa na suruali.
Ah, utawaka.
Hai shogangu, nasikia huyu baba Idi ndo ameota mapembe.
Ah. Baba Idi shogangu amekuwa mkali. Nyumba imekuwa ya moto, sina hata amani.
Ukitoka hapa tu nitaanza mambo yangu. Jeuri yote itamwisha.
Mimi nakujua shoga yangu vizuri.
Mie tena na sikuzani wangu na si. Labda mwingine.
Ah, mimi nashukuru bwana bibi. Yaani ndio maana nikasema nimepata tu tatizo huko. Mambo siyaelewi nyumbani. Nikimbie kwa bibi yangu, kwa Mwajina.
Sawa sawa, mimi Mwajina yako nipo kwa ajili yako shoga yangu. Utapata tabu labda nikifa.
Ah, huwezi kufa miaka 100.
I see.
Ah. Huyu mama tena, see. Ah.
Sasa upokee ndugu yangu, una shida gani na mama yako? Yaani ameanza kukupigia sijui tangia lini, alafu simu zake unazipotezea. Shida nini?
Yaani mama anataka kunitaka hayo mambo yake kuniombea sijui kwa watumishi sijui na nini eti mimi nitakuwa nimerogwa. Mimi nirogwe?
Mimi siamini kama nitakuwa nimerogwa mshikaji wangu. Hakuna kitu kama hicho. Mwanaume harogwi hata mara moja.
Wewe Dani, wewe si ndio uliniambia kwamba Sikuzani ni mchawi wewe?
Sawa, Sikuzani ni mchawi, lakini mimi kwangu mimi Sikuzani amefeli. Mimi hawezi kuniroga ise. Mimi nirogwe? Ah, Sikuzani haniwezi mimi mshikaji wangu hata mara moja.
Sasa mimi nilichokiona kwa mama yako ni mapenzi tu ya mama kwa mtoto. Ni kwamba anataka kuombee. Kuhusiana na huyo Sikuzani. Na maombezi ndugu yangu ni swala la kawaida. Sasa wewe unachokataka hapo kitu gani?
Boazi, mimi mwenyewe huwa naomba, najiombea mimi mwenyewe. Sawa? Hawa wachungaji hawa, ukisha hapa nafasi ya kwanza kukuombea ombea tu kila siku hawa. Mwisho siku ndo wanaanza hizo habari zao. Oh, si toa fungu la ngapi? Si toa fungu la ngapi ngapi? Boazi, maisha yenyewe haya magumu mshikaji wangu. Tunapambana hapa kwa ajili ya familia zetu. Tukishaingiza mambo ya sadaka sadaka haya, tunafeli.
Sikiliza kaka. Swala la sadaka, swala la kutoa sadaka kwenye imani ni swala la kawaida. Kama kweli unataka mambo yako yaende.
Ah, huyu mama tena ni mama bwana. Hajui kama huu ni muda wa kazi, anapiga piga tu simu zake mshikaji wangu. Hebu ngoja kwanza ni mute hii simu bwana.
Kweli.
Sasa unajua shoga yangu, masuala ya nyumbani kule maisha kidogo magumu. Kwa mimi nina kidogo wafadhili wa pembeni shoga yangu, si unajua mambo yetu ya watoto wa mjini.
Shoga yangu hayo tena unaambia mimi najua yote mambo yenu ya mjini huko.
Sasa mimi na wanaume hawa wawili. Mmoja anaitwa Michael. Huyo Michael mimi niko naye vizuri kabisa, hatuna hata tatizo.
Sawa.
Kuna huyo mwingine anaitwa Maganga. Bibi huyo ni mume wa mtu. Kila tukikutana mke wake lazima alete kiwingu. Sina amani. Unajua alishawahi kujaje nyumbani kunifanyia vurugu bibi?
Nyumbani?
Yaani ni amenifanyia vurugu, mimi nataka umtulize kwanza. Apoe kidogo.
Sasa shoga yangu, huyo mkeo anaitwa nani hapa?
Mwenzangu jina lake niliandika sehemu. Kama nilikuwa nataka kumtumia hela. Anaitwa Eunice.
Anaitwa Eunice.
Yani nataka umtengeneze, yani atulie. Asiwe ananifatafata.
Boazi sikia. Mimi sasa hivi nilichokiamua pale nyumbani, nataka nimwachie Sikuzani aishi yeye mwenyewe. Kodi yake ikishaisha atapambana na maisha yake. Mimi ndo kuanzisha maisha yangu mapya mbele kwa mbele huko.
Hebu acha ujinga wewe. Na kuhusu mwanao Idi inakuaje?
Idi atampeleka kwa jumba zake huko, afu mimi nitakuwa natumia ada. Basi.
Na wewe utakuwa unaishi wapi?
Sasa hivi nilichokiamua, nitatafuta chumba hata kama kikiwa kirumu kimoja tu. Nalipa kodi yangu pale, namtafuta Juliana wangu, tuanze kuanzisha maisha yetu upya. Sitaki tena mambo ya kusumbuana na Sikuzani. Sitaki.
Dani, si mama yako huyu?
Mama tena. Shikamoo.
Shikamoo.
Marahaba wanangu, hamjambo?
Hatujambo. Karibuni.
Asante.
Yaani mahusiano yangu nataka endelee vizuri, yeye hata akisikia naongea na mume wake asiwe na uwezo hata kuongea chochote. Jina hili hapo sijui kalisahau, maana jina lake kama mizizi ya nani ya dawa.
Ha, shoga yangu. Eunice ile siwezi kulisahau. Nina shoga yangu amefariki kama miaka 3 iliyopita. Siwezi nikasahau.
We.
Eunice, nilisahau. Siwezi nikalisahau kabisa shoga yangu. Ila ninachokuhakikishia nitamtengeneza huyo. Sijui kama ataona ndani shoga yangu. Si unajua mimi? Labda sio Sikuzani shoga yangu.
Shoga, unaweza ya mambo. Haya, mimi nashukuru. Mimi naona kabisa wanaume mimi watanifikisha mbali kimaisha. Ndio maana nimekuja moja kwa moja. Kweli karatasi niondoke nalo bibi.
Ile karatasi nenda nayo tu, nimekuambia Eunice shoga yangu amefariki miaka 3 namkumbuka shoga yangu, mimi siwezi kusahau. Wewe nenda tumkomeshe.
Haya basi, mimi naenda.
Yaani ukifanikiwa wewe ndio nimefanikiwa mimi. Ili tenga ningelipataje bila hao?
Dani, kwa nini upokee simu zangu mwanangu?
Mama, kazi zilikuwa zimenibana kidogo hapa. Kwa hiyo nilipanga nikishamaliza hii kazi nikupigie simu ili tuongee vizuri mamangu.
Sawa. Nikuombe mwanangu. Hawa ni watumishi. Naomba omba ruhusa dakika chache tu. Twende nyumbani kwako na mazungumzo mazuri na hawa watumishi kwa ajili yako.
Lakini mama, si unajua hapa kuna kazi ya watu. Inabidi kazi niambiwa nifanye haraka nimalize. Sasa nafikiri nikisema niende huko nitapoteza tu muda mamangu.
Dani, msikilize mama tafadhali.
Wewe acha tu shoga yangu.
Aya, mimi naenda bwana bibi. Siku nyingine nitakuja nitakuletea na mjukuu wako, maana amekususa.
Haya. Haya. Wewe acha mimi niseme nini tena, najua jua kali shoga yangu, haina shida.
Aya bwana, mimi naenda.
Ah, karibu.
Sikuzani. Kwa heri bwana.
Haya wajina, asante sana.
Aya, upike sasa ule.
Kwa hiyo siku zani nitakuletea hiki kitenge kwa yule fundi wako anishone gauni kubwa kubwa na suruali.
Naona hata umepungua. Bibi unataka nikulipie na mashono?
Shoga yangu, shona siku wajina.
Jishike kidogo.
We
Uachi tu.
babu wewe, asante.
Chukua hiyo.
Nashukuru shoga yangu.
Hivi wewe mbona ufiki?
Mambo baby.
Edi, hivi wewe kuniweka mimi zaidi ya saa nzima?
Samahani baby, kuna sehemu nilipitia.
Kwa hiyo hiyo sehemu ni ya muhimu sana kuliko mimi, si ndio eh?
Ah baby.
Hakuna cha baby hapa. Umeniweka zaidi ya saa nzima. Unajua umenikosea sana. Alafu sasa huu muda ni muda wa mume wangu kuwa na kazi nyingi sana. Na ndio muda ambao mimi ndio natakiwa tuutumie. Haya, hebu niambie ulienda wapi?
Nilipita gym kidogo baby, kufanya mazoezi.
Kwa hiyo umeona mazoezi ni ya muhimu sana kuliko mimi. Hasa mimi ninayekuweka na kukupa kila kitu. Si ndio eh?
Hapa inabidi tumfunge mume wako. Yaani usiwe na wasiwasi, hapa umefika. Tutakuchanganyia dawa, utaenda nyumbani, utaoga asubuhi na jioni, na nyingine utamchanganyia mume wako kwenye chakula. Yaani usiwe na wasiwasi, mambo yako yatakuwa mazuri. Yaani usiseme mume wako si muuni, si anatongoza mashoga zako, si anatongoza majirani zako, sijui, yani una amani, watu wanakucheka si kwa sababu mume wako malasi nini. Yaani usiwe na wasiwasi, tunakutengenezea dawa, tunamfunga kabisa mume wako.
Nitashukuru sana bibi.
Hatofanya tukio lolote ninavyokuambia, yani ukimwambia afagie atafagia, ukimwambia oshe vyombo ataosha vyombo, ukimwambia kufanya kazi atafanya. Yaani shughuli zote, yaani wewe mle ndani utakuwa malikia mle ndani. Kwa hiyo usio na wasiwasi. Sasa hapa nataka niongee na mizimu ya binti Mwilole ili tujue, kwa sababu mimi siwezi kukutajia bei ya matibabu yako kwa sababu nitaonekana nina tamaa, lakini mizimu ndio inakuwa inatamkaga kwamba bwana, sisi kwa kutokana na hiyo swala labda uzito au jepesi tu tutakufanyia kiasi kadhaa. Kwa hiyo inabidi niulize mizimu. Mizimu ya binti Mwilole.
Eh.
Si mmesikia shida ya binti yetu?
Ndio.
Yani amekuja anataka matibabu.
Ndio.
Kwa hiyo tunataka tumtajie bei. Huyu bibi anasema kwamba ana matatizo na mume wake.
Mumewe nimeelewa, ana tatizo la kipila.
Mume wake anachochora sana.
Tatizo hilo linaitwa kipila.
Afu mume wake kama kiwa vijeshi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo anataka tumtibie. Aibu, fedheha, mwanamume haiwezekani akawa hivyo kila sehemu anaonekana. Mwisho wa siku hata wewe ukipita mtaani unaonekana wewe ndio umevuliwa nguo.
Ni kweli. Ili mizimu tumsaidie.
Ndio.
Atoe 50,000.
Ndio.
Punguzo haliruhusiwi.
Sawa. Umesikia mama mizimu eh?
Weka hapo, mimi sipokei maana mimi mama mizimu isha kunipiga mimi. Mizimu isha baba. Babu. Tayari wakishatoa shilingi 50,000 imeshawekwa hapa. Kwa hiyo tunataka tumtibie. Kwa hiyo tuanze matibabu.
Hapana.
Basi nisamehe. Haitojirudia.
Edi, kuwa makini sana. Unajua nyinyi vijana huwa mnajisahau sana. Kumbuka nilikokutoa Edi. Hivi unajua ni jinsi gani ambavyo nakupenda mimi wewe?
Naelewa baby. Najua.
Sasa nisikilize. Isijirudie tena kuniweka hivi. Sawa? Na nakupenda sana.
Sawa baby. Sawa.
Hapana.
Kuna nini? Mizimu hela imeshatosha hela ile nani hapa imetimia hii mizimu.
Huyo hawezi kuhudumiwa. Ana mali ya mizimu.
Kwa nini? Mali gani?
Ana mali ya mizimu, inahitajika airudishe.
Eti nyumbani kuna mali ya mizimu umeweka?
Hamna bibi, sina mali yoyote.
Anasema hamna mali ya mizimu nyumbani.
Huyo kavaa belti ya goldi ambayo ni mali ya mizimu. Alikoinunua hiyo sehemu sio nzuri, inabidi aivue aiweke hapo. Kama hataki atapona tatizo lake.
Lakini bibi kaninunulia mume wangu dukani.
Mimi naona mizimu tuendelee tu na matibabu.
Hapana.
Idi, njoo mwanangu. Nye familia yangu hiyo unajua zile. Da, njoo panya yangu. Wa. Sio wenyewe familia, si unajua hapo wenyewe askari wangu wenyewe panya, si unajua zile. Wenyewe unaweza kutugia mchongo wa hela sasa hivi. Oh, au vipi familia yangu?
Umo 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 anaweza.
Sasa mwanangu, au sio? Sema nini? Anasema ataka twende mwanangu tukachukue hela utuletee, au sio? Au vipi hizi hapa hizi mwanangu, tia uzito kwanza. Au vipi mwanangu?
Anaweza.
Kwanza tukachukue.
Mizimu. Babu, hebu tuachane na hayo mambo kwanza. Hebu tumtibie kwanza mgonjwa kwanza.
Usijifanye wewe dereva wa mizimu. Usijifanye wewe rubani wa ndege.
Mizimu. Hebu mbona mizimu tunataka tubishane sasa? Hebu tumtibie kwanza huyu mtu, mbona tunashindwa kuelewana mizimu?
Tutakuondolea uwezo wako ulionao.
Mizimu unanichanganya.
Tutakutoa uwezo wako ubaki kopo.
Mizimu unanichanganya mizimu.
Bibi.
Mizimu nikiingia porini nikikufuata tunagombana. Yaani bana babu ukijaga bana msumbufu. Bwana tange kuja yule nani bwana?
Mama.
Ina maana mizimu ni wewe nitakuvutia bange mizimu.
Wewe ukivuta bangi sisi tunaondoka. Bangi si mzunde hiyo.
Bibi, acha tu nivue. Acha tu nivue.
Evoa. Voa mama.
Shika mwanangu. Hii hapa hii mwanangu, utaenda utafanya kama nilivyokuambia. Utaoga asubuhi na jioni na nyingine utatia mume wako kwenye chakula. Mambo yatakuwa mazuri kabisa mwanangu, sio na wasiwasi. Niaminie mimi. Haya. Haya, karibu.
Kuna mambo tumekuwa tukionyeshwa na Roho Mtakatifu kiroho yanayokuhusu wewe. Nikishuhudiwa na Roho Mtakatifu, yatupasa sasa hivi tuanze maombezi. Na maombi haya yatahusiana sana na maisha yako wewe na mzazi mwenzio ambaye yupo humo ndani. Kwa hiyo ningependa tufumbe macho kwa pamoja ili mradi tuweze kusali kwa pamoja.
Dani, fumba macho tuanze maombi.
Tufumbe macho Dani.
Baba, katika jina la Yesu Nateketeza roho zote za kishetani katika mwili wa Daniel. Nateketeza uchawi wote ambao upo ndani ya mwili wa Daniel.
Daniel! Mtoto wa Neema. Daniel!
Baba, katika jina la Yesu, kama kuna ubaya, kama kuna uchawi, kama kuna ubaya wowote katika mwili wa Daniel, naomba utoke katika jina la Yesu Kristo.
Mtoto wa Neema, ninakuita. Daniel! Mtoto wa Neema! Daniel! Mtoto wa Neema!
Wewe ndio kila kitu Baba. Wewe ndio Alfa na Omega Baba. Baba, nateketeza uchawi, nateketeza roho ambazo zinamsukuma Daniel katika maisha ya kichawi.
Ninakuita.
Wewe ndio kila kitu.